Na wapiga kura katika maeneo bunge Embakasi Kusini na Ugenya wanapiga kura kuwachagua wabunge wao.
Viti hivyo viwili vilisalia wazi kufuatia kubatilishwa kwa uchaguzi wa Julius Mwathe na Christopher Karan.
Na vituo vya kupiga kura vilifunguliwa kufikia mwendo wa saa 12 asubuhi, lakini idadi ndogo ya wapiga kura walifika ama ilifika kuweza kushiriki shughuli hiyo muhimu.
Na sasa tunaungana na Elphas Lagat ambaye yuko katika kaunti ya Nairobi, eneo la Embakasi Kusini. Lagat, kama unanipata, je, hali iko vipi? Idadi ya wapiga kura ni ipi na kumekuwa na visa vyovyote vya udanganyifu katika shughuli hiyo ambayo inaendelea?
Shukran Hassan, bila shaka kuna madai ambayo kufikia sasa yameweza kuibuka yale ya kwamba kuna baadhi ya wapiga kura ambao wameweza kuhongwa. Bila shaka ni madai ambayo yameibuka masaa chache tu ambayo imepita, lakini bila shaka jambo lingine ambalo umetaja ni kwamba wapiga kura wameweza kutokea, ila idadi yao ni kiwango cha chini. Bila shaka pengine jambo ambalo tunaweza kusema kwamba ni pengine ikiwa ni siku ya kazi leo Ijumaa, ni kwamba pengine idadi kubwa ya watu wameweza kwenda kazini, wengine wakifanya biashara zao, na pengine labda ikifika mwendo wa saa 4, labda saa 10 ama saa 11 wataweza kufika vituo vya kupiga kura ili kuchagua ni nani haswa atakuwa mbunge wao. Bila shaka ni wito ambayo wagombea wanaogombea kiti cha eneo bunge la Embakasi Kusini wameweza kutoa wito kwamba pale ambapo Wakenya wakazi wa Embakasi Kusini watakapomaliza kazi labda mwendo wa saa 9 saa 10 waweze kufika eneo la mama maeneo vituo vya kuweza kupiga kura na kuchagua mbunge wao. Bila shaka wagombea wawili ambao ushindani mkali unatarajiwa ni baina ya Julius Mwathe wa chama cha Wiper na vilevile Irshad Sumra anayewania kwa tikiti cha ODM ambao bila shaka wameweza kupiga kura, Sumra akiweza kupiga kura katika eneo la Mukuru Educational Center na vilevile Mawathe akipiga kura kituo cha Imara Daima ipatayo saa 1:30. Bila shaka wote wana imani kwamba labda wataweza kuibuka washindi, lakini ushindani mkali kama ambavyo nimeweza kutaja ni baina yao wawili, Julius Mwathe na Irshad Sumra. Na bila shaka Hassan, jambo ambalo tunatarajia kwamba ni mwendo wa saa 11 wale ambao hawatakuwa wamefika foleni hawataruhusiwa kuweza kupiga kura, lakini iwapo itafika mwezo wakati itafika saa 11 na upo katika foleni, bila shaka utaweza kuruhusiwa kupiga kura. Sumra ameweza kuzungumza dakika chache iliyopita na tuweze tu kusikiza alikuwa na yapi ya kusema.
Know what I've done for them, and I've campaigned. I mean, that's basically what I've said. Now I live, my fate lies in the hands of wananchi of Embakasi, and I'm very confident that these people know what I am, and they'll vote me in. My only problem and my appeal to wananchi, the voter turnout is low. Please come out in large numbers and make sure you vote for Sumra. That's my appeal. The other anomalies we have seen is there's a lot of voter bribery outside, and I've seen the collusion of police, like in Jobemfa just now. My agent is going to catch the agent of Honorable Mawathe. And this thing, in the contrary, when he's showing the police.
Naam, na vile vile tuliweza kusikiza Mawathe hapo awali akisema kwamba kutoka Disemba tarehe 21 baada ya ushindi wake kubatilishwa na mahakama kuu, alienda tu likizo ya miezi 3, lakini madai ambayo mpinzani wake wa karibu Sumra anatoa ni bila shaka madai yenye uzito ambayo bila shaka labda maafisa polisi ama kuchunguza waweze kuchunguza kubaini iwapo madai hayo ni ya kweli au la. Hapa katika eneo bunge la Embakasi Kusini kuna takriban wapigaji kura ambao wamesajiliwa na IEBC wapatao 150,000, lakini kwa sasa idadi ambao wamefika kufikia sasa saa 7 ni kwamba idadi bado iko chini, lakini kufikia saa 11 tutaweza kujua iwapo idadi itaongezeka au la. Na bila shaka zoezi la kuhesabu kura litaanza hapo jioni na tutajua tu ni nani haswa ataweza kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hii ambayo inafanyika hapa eneo bunge la Embakasi Kusini.